Ni katika eneo la barabara ya Boma karibu na stendi ya zamani ya ICE katikati ya mji wa Morogoro ambapo gari namba T 513 EAC limepata ajali na kupelekea watu watano wakiwemo wafanyabiashara wadogo na bodaboda kujeruhiwa na kukimbizwa hospitali ya mkoa wa Morogoro, ambapo kwa mujibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani hapa linasema ajali hiyo imesababishwa na kufeli kwa breki kwa gari hiyo. Nia TV tumezungumza na mmoja wa majeruhi wa ajali hiyo, naye akabainisha alichokishuhudia. Mimi ni Samson Simon na hii ni Nia 24 TV.
Naitwa Zainabu Juma. Nilikuwa nauza viungo vya chai na pilau. Mara nimekaa nikaona gari linatokea kule juu linakuja linanifuata huku nilipo, ndio nikajaribu kukimbia, lakini nikadondoka, ndio likanipushi nikadondoka pembeni. Nilikuwa nimemlea, nilikuwa nakaribisha wageni. Sasa kuangalia mbele ni kwanza nikasikia watu wanapiga kelele, huyo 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 huyo, ndo nikaona gari ndo ilikuwa linanifuata, ndo nikakimbia na mwanangu nimemshika kwenye mikono, nikafika mbele ndo nikadondoka, mwanangu akadondokea pembeni, ndo gari ile likanipushi.